Wanawakewasomi kutoka vyuo mbalimbali wameanza safari rasmi ya kuwania nyadhifa za uongozi humu nchini, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Ni katika hafla hii ya pili iliyowaleta pamoja akina mama wasomi ambao kwa pamoja wamekubaliana kuhakikisha kuwa watahusika katika maamuzi muhimu katika uongozi wa taifa hili. Wakizungumza mjini Eldoret, wasomi hawa wamesema wakati ni sasa ambapo akina mama wanafaa kuwa mstari wa mbele kwenye uongozi na kuwa hawatangoja kupangwa tena.
And we know that there is strength in diversity. When people come together, you learn. There are business women here, there are teachers, there are people from the judiciary, there are lecturers at institutions of higher education. So we are all coming together to celebrate diversity and see how we can synergize this diversity so that we can move forward and do something.
They are brave and they take care of a nation. They are capable of creating change. And it is women who feel the pain of birth, and therefore they know they can care for many issues and they care about the future. So I believe with women and leadership, women becoming leaders, they can be able to change society.
In fact, we are challenging ourselves. We don't want to be given. We also want to go for that race and win. You know, there is something, there is some joy that one gets out of something that you have fought for. So we are also challenging each other as we are here that there are so many opportunities of leadership. We should not just settle at where we are.
Wote kwa pamoja wanakiri kuwa kina mama wameachwa nyuma sana katika masuala ya uongozi licha ya wao kuwa wengi kwa idadi humu nchini. Wito wao sasa ni kwa kina mama kote nchini kushikana mikono na kusaidiana katika kila sekta ili wajikwamue wenyewe.
I believe women can fight. They have the ability to fight on their own. And instead of being given, they are capable of fighting and making through to get that leadership position on their own.
It is very important for women to come together because they share unique problems which are the same. Whether you are in academia, you are in the marketplace.
It's only that it seems society seems to be so patrilineal and it affects women and there's some discouragement.
And we know that we have what it takes. Research has shown that we are intellectually gifted. We are all the same, men and women.
Swali ni je, kina mama wako tayari kwa uongozi hasa kwa vyeo vya juu, na iwapo jamii pana katika taifa hili wako ange kuwachagua kina mama?
Women, we have to change our perception. First thing, we have to change our mindset about our roles, especially when it comes to what we are told, this is what you are.
And so we are also saying that women must also be given a place even at the table of decision making.
It is very important to have leaders, women leaders, sitting in decision-making tables because women have very unique needs.
Probably the leadership skills that women have has been taken for granted for a long time.
Kina mama hawa wanasema hawatangoja kupangwa tena, hivyo basi wengi wamejitolea kuwania nyadhifa mbalimbali katika uongozi wa taifa hili siku za usoni. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.